Hii Kenya yetu imekuwa Kenya ya mchongoano.
No way you can tell me a whole president, a whole freaking president has reduced himself to a body shamer.
Mtu wangu ni mbaya.
Kuna mtu amesema ati tuache kuingililia president sana hii mambo ya kubody shamiana. Ati hii ni Kenya. Ukitukanwa lazima ukuwe na comeback. But what you guys don't understand, he's the president.
Yakubu, manage. Yes, sir. You will feel it like you want to die, but you will not die. Exactly.
Wamitego bye bye. Bye bye. Wamitego bye bye. Bye bye. Wamitego.
Kwenda! Toka kwenda huko.
Wewe, wacha nikuambie. On Sunday Gachagua alituambia sisi kama watu wa opposition kazi yetu ni kukasirisha Ruto yake yote. Na wacha nikuambie, kulingana na leo nimeconfirm ina work maneno ya kumkasirisha.
Ndiyo maana leo tunaangazia matamshi yao bila kuhariri. Majibizano hayo yalianza huko Kiambu ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa na maneno makali ya kusema.
We'll make sure William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado.
Goodbye.
Rais William Ruto aliyelengwa na maneno hayo ya kukosa maumbile yake, naye akarusha makumbo yake.
Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya?
Rais Ruto akizungumza kwa hasira huko Mlima Elgon, sauti yake ikiashiria ghadhabu kubwa.
You cold-blooded thief. You cold-blooded thief stealing from your own brother, stealing.
You are happy and you know, clap your happy.
God have mercy upon us.
Umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us you
Huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Kenyans. That was the first in command, the former second in command, and the third in command. I have read about the history of Jomo Kenyatta, the founding president, Daniel Toroitich arap Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta. I have never seen or read about a commander-in-chief of the armed forces of this country going so low, sinking so low, like President William Samoei Ruto. Even the dictator who led us for 24 years, Daniel Toroitich arap Moi, never went personal like William Ruto did. And you know, Kenyans, I was not even shocked with Rigathi Gachagua. I was not shocked with Moses Masika Wetangula. I was not shocked with William Ruto. What shocked me is the Kenyans who are applauding them. And this is who we are. This is what we want. This is what we love. Character assassination, drama, chaos. This is what drives our politics. And when we do civic education, these are the people whom we talk to. William Ruto na Gachagua na Masika Wetangula, hata wakitusi watu, hata wakitishia watu. What really angered, annoyed me and broke my heart, it's the Kenyans applauding. And you know what they say, Wakenya? Whatever the people are doing is the very same reflection the leaders are putting out there. Look at our Telegrams, Instagram. Nude ya nani imeleak? Fulani wa fulani ameachana na nani? Ametusi nani? Our TikTok FYP is full of insults. So this is what we love.
Kenyans can never elect a sane leader. Kenyans will never sit down and elect somebody who can fully work for them in the office. Kenyans, we love drama. We love people who can go low, people who can sink low. I have never seen even a dictator like Yoweri Kaguta Museveni going so low, vibaya, like speaking about child pregnancy allegation even to the likes of Kizza Besigye. Never. I have not came across that, not even in Tanzania. Kenyans, we have a long way to go. These are the leaders whom we elect. These are the leaders whom we look forward to lead us. So the problem is not sometimes William Ruto. The problem at times is not Rigathi Gachagua or even Uhuru Kenyatta or other people who have been leading us. The problem is you and I. This is the kind of politics we love. Kenyans ni kama tuko so much allergic to leaders who can speak nice words and clean words. Our media thrives on controversy. National Cohesion and Integration Commission, Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa. Toothless bulldogs. They will do nothing about this. These insults, these incitement, nothing. But when Galba will say something close to that, they will always come for me. Kenyans, forget about campaign manifesto, policies, the maandamano. The 2027 trajectory will be reduced to who is a Kalenjin, a Luo, a Kamba, and other tribes. Forget about holding these leaders accountable because they are feeding us what we want to hear. Drama, character assassination, and everything. And just like that, you started seeing what NTV published the other day in that documentary and the expose about 2007. They omitted a very important aspect of what happened in Kiambaa simply because the person who bought this media group now, yes, the rest is history. And this is who we are as a country. Wakenya, Wakenya, tumakinike.
William Ruto, congratulations. Congratulations. Mr. President, congratulations. Had been waiting for long uanze kujibishana na Matiang'i. Nilikuwa nimesubiri kwa muda mrefu sana tangu Matiang'i akuje kuuliza kiti cha urais. Hujai muongelelea. Kumbe Matiang'i anajua is reserving something. Ndiye akiguza hivi unaropokwa maneno 100. Sasa imagine Matiang'i ako na about 2000, actually 1413 rallies before tuende uchaguzi. Utamjibu mara ngapi? Na yeye unajua akiongea nchi inasikiza. Matiang'i akizungumza kila mtu anatulia. Unasikia rais amesema nini? Rais anakuja anasema nini? Sasa kama ameongea tu kajambo moja hivi, alikuuliza mambo ya 17 billion kutoka 4.5 billion ilikuwa inatumika State House, akakuuliza mambo ya 17 billion. Yaani uliongea hiyo kitu jana, amini juzi, ukaiongea jana, leo unaiongelelea, badala ujibu swala la 17.5 billion Matiang'i ameuliza, umeanza kuuliza mambo ya chakula. Eti Matiang'i anakula chakula. Hiyo a president. What a reply. Unaanza kujibu eti wako na tumbo kubwa hapo. How can you say that? Address the issue of 17.5 billion. That is the question yenye Matiang'i ameulizia State House, pesa inatumika 17.5 billion inafanya kazi gani? Sasa kabla udigest hiyo, leo si umeona pale Narok, umeona venye amekuuliza? Be a president. Moi amekuwa kwa hiyo kiti, alikuwa presidential. Uhuru alikuwa hiyo kiti presidential. Kibaki hiyo kiti presidential. Wewe mbona hutaki kukaa presidential? Why do you want to lower standards of presidency? That is the question. Today, answer it. I'm waiting for that. Tusonge mbele. Matiang'i kaza kamba ni Matiang'i Ruto. Matiang'i Ruto. Matiang'i Ruto. That is the contest.
Today is a very sad day for Republic of Kenya. Imagine His Excellency the President of the Republic of Kenya opening a debate on body shaming. Anasema sijui nyinyi mnakulaga, hamwendagi gym, muko na tumbo kubwa, muko na kichwa kubwa. And other words, I can't even say it here because ndasikia aibu such words coming out of my mouth. But zimetoka kwa the President of the Republic of Kenya, His Excellency the President Ruto. Zilitoka kwa mdomo yake na yeye hakusikia aibu, my friend. I'm telling you, as a country we are heading the wrong direction.
Fred Okengo Matiang'i daktari amemjibu akiwa Narok, akamwambia mimi sikulai kwa bibi yako. In fact, alimwambia it's very painful for me kama Daktari Fred Okengo Matiang'i kukujibu because that is not the conversation this country should be having. But akamwambia mimi sikulai kwako, si bibi yako huwa ananipea chakula, mimi nakulaga matoke na inanipeleka vizuri, kwa hivyo achana mimi. Lakini jiangalie wewe mwenyewe venye unakaa kwa sababu ya kukula mali ya umma. Umekula SHA, umekula mashamba, saa hii unakula Nairobi Hospital, umekula Taifa, umemaliza zote zikikutana kwa Your Excellency, kwa tumbo yako digestion haifanyi kazi, and that's why unakaa vile unakaa. Mimi sitaki kusema vile anakaa, nyinyi ndio mnajua vile anakaa. And it's a very shameful debate ikianzishwa na the President of the Republic of Kenya. Unajua sisi tulikuwa tunasikia hata Gachagua akiongea hizi vitu kama hizo, sisi tunakaa kando because sometimes huwezi taka kuonekana unaongea such a conversation pia like president is talking about it. Yeah? Hey, it's very shameful. Very, very shameful. But it's okay. Kaende.
Unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya.
Tangu Ruto aanze politics, mi nikimjua hajawahi kasirika hivi. Ni kama ile statement ya Gachagua ati amekonda mpaka masikio imesimama hivi, imemkasirisha sana. Ameongea na hasira na machungu sana. Ni kama hiyo statement haijamfurahisha Ruto kabisa.
Ruto, haya maneno yanafanyika sasa hivi yanakuangaisha. Nilikuwa nimekuona, nilikuwa nimekuambia, na ukafikiria ni mchezo nilikuwa nazungumza kama Endos. Si mimi ndiye nilikuambia Matiang'i anakukujia. Saa hii umegeuka sasa unaanza kujibu Matiang'i. Nilikuambia akifungulia na mambo bado. Si unajua mimi nakuambia maneno, mambo bado. Mimi namjua Matiang'i, mambo bado. Hii ni kionjo. Anakohoa kukohoa tu unaanza kumjibu eti sijui nini na nini na nini. Kuna mambo mingi sana iko reserved. Wait, kampeni bado. Matiang'i anakohoa mara moja. Ruto unaongea maneno 1000 kwa dakika. Mambo bado. Huyo ni Matiang'i amekoa. Gen Z watakoa. Gachagua atakoa. Musyoka atakoa. Umeanza kupaniki hapa na bado uchaguzi. Tuko na miezi ngapi? 17. Utakuwa umefikishwa kiwango gani? Unaona there is something hapa nataka niambie Wakenya, watu wengi hawajaona. Ruto amejibu lile swala la Gachagua alisema mambo ya kukonda. Nataka niwajibu, Ruto amereply that nini hiyo question ya Gachagua. Amereply vizuri sana. Lakini ikamwangusha. Angalia venye ameanguka. Amesema sababu yeye anafanya mambo ya diet, sijui anaenda gym ama anakula ile kiwango yenye inafanya reason mambo ya kupanga nchi. Hiyo ni kitu imeumiza Ruto kwa roho. Ametafuta mbinu ya kuijibu sababu iliingia kwa Wakenya, ina maana yenye ilidemean William Ruto. So he's trying to counter it sababu ilimuaffect. So anajaribu kuicounter alete majibu venye anataka, bado anakumbuka bado Gachagua hiyo kitu ilimpatia nguvu. Ruto, hii rally yako nitaichambua. Ukimaliza rally kutoka Kisii, nitaichambua yote. Your tone, your body language speaks you are going home. Let the people of Kenya understand that. Wait, you'll confirm what I'm saying in the next episode.
Today, His Excellency President William Samoei Ruto was so much emotional that he could not hold his tempers on a trip to the Western region, that he decided to take on his very own enemies in politics, the so-called United Opposition. And with further ado, I want you to roll this tape.
You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture.
Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha. Unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli?
It's like Rigathi Gachagua touched the president at the wrong place. You know, if it's in the house, when a woman tries to touch the anus of a man, a man will become so much wild. So it's like Rigathi touched somewhere, and the president feels like, ah, Tawe, it's time for me to reply. Your Excellency, this is an own goal. And you have to as well understand that you are a symbol of national unity. There is a way that these people are trying to look for something from you, and you know it. Hii sasa umejianika. You know, you have made people know that there is a certain lady in this country that you know, and you are the president, was impregnated and later on killed. But whoever did it, you know, but there is nothing you have done. You have made us now understand that people who are killed in this country, and you know who killed them, but he has not been apprehended. Your Excellency, you know, silence, especially from a man, explains a lot, is the good weapon that you can ever use. And I love the fact that you have been silent, even if they have been talking shit about you. But today, you have messed up. And this is going to be your downfall. You know, sometimes, let's call a spade a spade. You know, you don't go somewhere and you're like, oh, watu wengine waende gym, wengine sijui ni wezi, wengine hamuna bibi. No, some things that are not worth talking about. People are looking up to you. We have got people who still have got the eager. They want to vote for you and they want to get something from you. But you are behaving like a female version of Rigathi Gachagua. So you are messing up. You are making people feel like you have got a problem. Calm down. Is there the other day you are telling people you are not a madman? Now why are you behaving like one? You are giving a room for your enemies now to have a discussion. And let me tell you, they are going now to come up with several things to use against you. Mzee, utakonda. You will. Yeah. And all this frustration inapelekeanga. Yeah. Oh yeah. That is so wrong. There's some things are not worth to do, and there's some battles that are not worth to fight. You just leave it to God. But for this, umejiingiza kidole. Sasa toa unuse. Because this one,
Saisi ukabila ama kudeliver, wamekuja na mchongo wano kama watoto. Sijui mara umenona masikio iko na nini, sijui mara umekonda, sijui wewe tafuta bibi. Hizi ni siasa gani bana? Nyi kumbukeni nyinyi ni public figure. Society inawaangalia. Tuchukueni kura tutoa viongozi, alafu mkuwe rada, isikuwe ni bili inapitishwa through narrative ya mchongo wano. Sisi ndio Sifuna na tuko rada, hatuwezi ingia kwa hii trap yenu. Correction, correction.